Tanzania iko huru na raia wake wako huru. Kila mmoja ana uhuru wa kufanya shughuli yoyote halali, ili mradi iwe halali, ya kujiingizia kipato, kusafiri bila bugudha, kuwasiliana bila bugudha, ili mradi asikiuke sheria za nchi. Hilo pia ni mafanikio makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kujenga taifa moja lisiloangalia makabila. Unajua Tanzania ina makabila zaidi ya 120 30 na kidogo, lakini pamoja na uwepo wa makabila yote hayo, wote tumejengwa kwenye msingi wa umoja. Tunazungumza lugha moja, hatubaguani kwa makabila wala rangi, dini wala chochote. Hicho tu pia ni sehemu ya mafanikio makubwa sana ya chama chetu. Na kubwa zaidi, wakati tunapata uhuru kwenda kwenye kuzaliwa kwa CCM mwaka 1977 na sasa tuko tofauti kabisa. Amesema hapa mama yangu Mama Kate Kamba, ameeleza mambo ya msingi ya wakati wa wakina Bibi Titi na sasa. Sasa tunapozungumzia wanawake, hatuzungumzii wanawake katika muktadha ule wa miaka hiyo ya kuzaliwa kwa CCM na ya uhuru. Leo tunapozungumzia maendeleo na mafanikio hasa kwa mwanamke, tunazungumzia kuwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwanamke, mwenyekiti wa jiji kubwa kabisa kwenye nchi hii mwanamke, jiji la Dar es Salaam, lakini na wenye viti wengi tu wa mikoa, tuna wakuu wa mikoa, tuna mawaziri, amesema hapa waziri wa ulinzi mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Tanzania tumepiga hatua sana na tunaenda kwa kasi kwenye ile 50-50 na mambo yanaenda yakiwa moto moto. Lakini kitu kingine tunachojivunia ni kuendelea kusimamia, kutumia rasilimali za nchi yetu kwa ajili ya wote. Maana yake kwenye kuna mataifa sasa hivi huwezi kukuta ardhi inaitwa ya umma, huwezi kukuta rasilimali zinaitwa za umma. Rasilimali zote zimeshamilikiwa na wachache, na mtu yeyote anayetaka kunufaika na hizo rasilimali ni lazima tutafute ukwasi wa kupewa fursa ya kuzisogelea rasilimali husika. Lakini Tanzania, wewe unajua, mtu ana uwezo wa kutoka nyumbani hana kitu, akatembea barabarani akakuta mtu anafanya shughuli yake, naye akaingia akafanya akapata mtaji. Kesho ukamkuta amefungua kiduka mahali, kesho kutwa duka, na kesho kutwa baada ya mtondogoo unamkuta tayari na yeye ameshapiga hatua kutoka hatua moja kwenda ya pili kimtaji. Lakini kingine ni kuendelea kuzisimamia serikali zetu zote mbili, kuhakikisha zinaendelea kusimamia ujirani mwema na mahusiano na mataifa mengine. Tanzania imekuwa ni kitovu kama nilivyosema cha usuluhishi. Unajua wakati ndugu zetu majirani wanapata migogoro, tumekuwa tukitumia viongozi wetu. Hivi unajua miaka mitano minne iliyopita rais mstaafu Jakaya Kikwete alikuwa akisuluhisha mgogoro kwenye nchi jirani ya Kenya uliotokana na uchaguzi, lakini tuna viongozi wakiwemo Mzee Malecela alikuwa South Sudan wakisuluhisha migogoro. Tumekuwa na Dr. Salim Ahmed Salim akisuluhisha migogoro kwenye maeneo mbalimbali. Tulikuwa na changamoto ya Burundi, marehemu Mzee Benjamin Mkapa alikuwa huko. Kwa hiyo pia tumejijenga katika kuhakikisha tunaendelea kuwa daraja la amani kwenye mataifa ya wenzetu, mapatano na mahusiano na mashirikiano katika kuyajenga mataifa yao, na hilo limejengwa kutokana na viongozi kukuzwa kwenye tabia ya kuamini katika misingi hiyo. Lakini kingine ni kusimamia mfumo wa mageuzi ya ndani ambayo yamekuwa yakiendana na wakati. Chama cha Mapinduzi ndio chama bingwa Afrika na nadhani duniani pia ambacho kimekuwa kikibadilika kutokana na wakati. Unaangalia wakati, mazingira ya wakati na kujibadilisha kutokana na mazingira na wakati husika. Angalia mfumo wetu wa kupata viongozi, angalia mfumo wetu wa kuteua viongozi wa chama wenyewe. Unaangalia wakati gani tumweke nani ili asaidie nini, na mabadiliko haya yamekuwa yakiendana pamoja na miongozo mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia mwaka 81 baada ya kutoka kwenye vita ile vita ya Idi Amin na mambo mengine, kulikuja na muongozo wa CCM wa mwaka 81 ambao ulikuwa ukizungumzia kwanza aina ya viongozi ambao wanatakiwa kuchaguliwa ndani ya chama chetu, lakini ukaenda mbali na sifa za uongozi na majukumu ya kiongozi, kwamba kiongozi yeyote anayetaka kugombea nafasi ndani ya Chama cha Mapinduzi ni lazima awe na kazi halali inayomuingizia kipato, iwe ya uongozi ndani ya chama au serikali, na kwenda mbali kwenye kilimo au kazi. Kwa hiyo hilo tu lilikuwa linajenga msingi wa kutokuwa na viongozi wababaishaji ambao wanasimama katika kujitegemea. Hawategemei kula kwa kupitia shughuli ya uongozi, bali wanategemea kuishi kwa shughuli zao na kuongoza ili watu wengine na wao waende mbele wa kimaendeleo. Kwa hiyo ndio msingi ambao kwa kweli CCM inajivunia sana. Lakini nikwambie tunajivunia kwa sababu pia kupitia CCM tumeboresha sana elimu. Kumbuka wakati tunapata uhuru kwenda ile miaka mwaka 77, shule zilikuwa ni chache sana. Zaidi ya 80% ya vijana waliokuwa wakifaulu wanakosa, hawachaguliwi kwenda kwenye shule kwa maana ya kidato cha kwanza na kuendelea na elimu nyingine. Lakini sasa hivi tunazungumzia 100% ya wanaofaulu wanajiunga na elimu ya sekondari. Hayo ni mafanikio makubwa. Na wakati huo hata shule za msingi ilikuwa ni shida kupata fursa ya kujiunga. Ilikuwa ni kwamba wanaochaguliwa, kuna watu wanaitwa umefaulu kwa kuchaguliwa, sio umefaulu kwa vigezo, kwa sababu mnaweza mkaweka kigezo cha mtu kufaulu kuwa ni mtu kupata wastani wa 75 au 72, lakini mtu anapata wastani wa 72 hapati fursa ya kupewa kujiunga na shule kwa sababu idadi na nafasi zilikuwa chache sana. Leo tumefanikiwa. Tunapozungumza mwaka huu tumetoka kwenye mazingira yale ya kuwa na selection ya kwanza, ya pili, ya tatu ya wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza. Leo hii tunapeleka 100% ya vijana waliofaulu mitihani yao ya darasa la saba kwenda kidato cha kwanza. Lakini hili halijafikiwa tu. Hili lilianza na mapinduzi ya toka miaka ya 70 mwishoni, ambapo baada ya kuonekana kwamba tuna shule, tumeanzisha shule nyingi, hatuna walimu wa kutosha, ulianzishwa mradi wa UPE ambao ulitaka kutoa fursa ya elimu kwa wote. Kwa hiyo wakachukuliwa vijana ambao walikuwa wanaonekana wana uwezo lakini hawajafikia kiwango kile cha juu cha elimu, wakapelekwa mafunzo maalum ili wapelekwe kuwa walimu kwenye shule mbalimbali.